Zaidi ya ekari 1300 za zao la miwa katika bonde la Ruemba, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, zimeteketea kwa moto huku chanzo kikiwa bado hakijafahamika. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kilosa, ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, Shaka Hamdu Shaka, amefika katika bonde hilo huku akitoa tamko la kwamba watu waache mara moja vitendo vya namna hiyo kwani vinatia umaskini. Amesema tayari uchunguzi umekwisha anza kufanyika na majina ya washukiwa tukio hilo tayari yamepatikana na kukabidhiwa katika vyombo vya ulinzi na usalama ili kufanyiwa kazi zaidi. Mimi naitumika na bana, hizi ni ripoti kutokea Morogoro, Ruemba, wilaya ya Kilosa mkoani huko.
Wiki tatu zilizopita nilipata taarifa kama hizi na nikaambiwa zaidi ya ekari 300 ziliteketea kwa moto huku chanzo kikiwa hakijulikani. Lakini na jana nikapata taarifa tena kwamba zaidi ya ekari 1100 na zimeteketea kwa moto katika vijiji vya Mkataleni, Mbwale pamoja na Deko, ambavyo kwa kiasi kikubwa baada ya kutembelea tumeona athari kubwa ambayo imetokana na moto huo. Kwa niaba ya serikali, na bahati nzuri kabla sijaja hapa nilipata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Adam Kighoma Malima, naye anafuatilia kwa karibu sana tukio hili na akanielekeza na kuniagiza, nenda na unifikishie salamu zangu za pole kwa wote ambao wamekumbwa na janga hili ama kwa wote ambao kadhia hii imeweza kuwapitia. Sasa mnatoka kote huko, sasa mnakuja kuhujumiana wenyewe, jambo ambalo ni baya sana, linasikitisha na linapaswa lilaniwe kwa nguvu zote yani, kwa sababu huku ni kurudishana nyuma, kurudishana nyuma kwa mtu mmoja mmoja, kurudishana nyuma kifamilia na kurudishana nyuma kama jamii kwa ujumla wetu. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Tunakwenda wapi? Mimi nina orodha, nataka nikwambieni, hii ni serikali. Nataka nikwambieni hii ni serikali. Nina orodha ya washukiwa wanaofanya shughuli hii. Kama nyinyi hamna, mimi ninayo. Na nitamkabidhi OCD hapa leo. Lazima mjue kwamba serikali iko makini. Hatuwezi kuona wananchi wetu wanatengenezewa umaskini kirahisi rahisi hivi, sisi tukalala usingizi majumbani mwetu. Hapana, kwa sababu huo mzigo mwisho wa siku lazima sisi tubebe. Utakaposhindwa kutunza wewe familia yako vizuri, watoto wako wasiposoma vizuri, ukishindwa familia yako kuitunza kwenye kupata huduma za kijamii vizuri, lawama ni kubwa sana kwa jamii. Lakini vidole vitaonyeshwa kwa serikali kwamba tumeshindwa kuwawezesha wananchi ili waweze kutoka kwa dimbwi la. Kumbe tumetumia nguvu zote, tumewapa nyenzo, tumewatafutia fedha hata kama za mkopo, lakini tumewawekea miundombinu ili kufanya shughuli zenu hizi za kilimo, kuwatoa kwenye dimbwi na janga la umasikini. Haiwezekani wachache watake kurudisha nyuma jitihada za serikali, watake kurudisha nyuma jitihada za wananchi ambao wana nia na dhamira njema ya kujikomboa na umasikini. Sasa mimi nina orodha. Mimi nina orodha ya washukiwa wa kadhia hii, na mmoja mmoja nitamkabidhi OCD na OCD watashughulika nao kwa mujibu wa sheria. Halafu tuone hili jambo litaendelea ama litasimama. Hakuna.
Na hapa moto umetokea pale hapo katikati hapo. Ukiangalia hakuna shamba la mua. Nasikia kwenye kibua cha mpunga. Alienda kutoka mtega moto hatujui ni nani. Jana tumehangaika kuzima moto sisi manusu tufe. Njia hii ilikuwa haipitiki. Yaani mpaka tumeenda kuchoma pale juu ndio tumeokoa kipande cha kule juu. Huku unaendelea tumeshindwa kujigawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza sisi kama kampuni ya sukari Kilombero tunasikitika kwa majanga ya moto yanayoendelea kutokea, ikiwa kwamba tunawategemea wakulima hawa kuendelea kulisha viwanda vyetu pamoja na hicho kiwanda kipya ambacho tumewekeza pesa nyingi kwa ajili ya maendeleo ya bonde zima la wilaya ya Kilosa pamoja na Kilombero. Kwa kifupi sana nitazungumzia ni hasara kiasi gani ambayo tumeifikia mpaka sasa kwa wakulima wote. Mpaka sasa zinakadiriwa tani 98,000 na 98.9 miwa yote ikiwemo ajali ya leo, lakini pia idadi ya ajali 86 tangu tumeanza msimu, ikiwa Leo ni wiki ya 16. Lakini pia tumeathirika hekta 1860.45 mpaka sasa hivi. Kwa wilaya ya Kilosa peke yake tani ambazo zimeathirika ni 77,472.9, ikiwa ni idadi ya mioto 56 kwa idadi, kwa maana kati ya 86 56 zinatokea wilaya ya Kilosa. Sambamba na hapo tunazo hekta 1496.99 ambazo zimeathirika kwa wilaya ya Kilosa. Kwa wiki hii pekee, ikiwemo na ajali hii iliyotokea, tunazo kwa upande wa wakulima tunazo tani 22,500, lakini kwa upande wa kampuni tunazo 3,500. Tukiachana na hapo, hizi ajali ambazo tumeweza kuzilisha kwa wiki iliyopita mpaka sasa, tumeweza kulisha mua asilimia 80 ambazo ni tani 56,082.432, ambapo asilimia 20 hatukuweza kuzilisha kutokana na huo ukomo wa muda pamoja na miwa yote kutoweza kuvunwa ambayo ni 14,020.608. Kwa pesa ambazo tumeweza kupoteza kwa wakulima ni bilioni 1.5 kama hasara, lakini pia pesa ambazo tumeweza kuziokoa kama ajali ni bilioni 6.05. Kwa hivyo sasa, kama kampuni ya sukari Kilombero tumekuwa tukifanya vikao mbalimbali kwa pamoja na viongozi wa vyama ikiwemo wadau mbalimbali kuanzia watu wa viongozi ambao wapo kwenye maeneo ya kampuni kwa maana ya wenye viti, AMCOS, watendaji kata na madiwani katika maeneo yanayolimwa mua, lakini pamoja na ndani ya kampuni ili kuweza kubaini changamoto. Lakini pia tumejitahidi kwa kadri tunavyoweza, tumeweza kutuma taarifa hizi kwa wasimamizi wa tasnia ikiwemo bodi ya sukari pamoja na ushirika, ili angalau na wao kama mamlaka, naamini pia kopi yetu ilikufikia mkuu wa wilaya, tulituma kwako pamoja na wilaya Ifakara pamoja na mkuu wa mkoa, ili tuweze kusaidiana ni kwa namna gani tunaweza kusaidia kuokoa